Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeanzisha msako dhidi ya kikundi kilichoibuka jijini Dar es Salaam kinachofanya wizi kwa kutumia magari madogo ambayo hupita karibu na watembea kwa miguu na kukwapua kisha kunyang'anya mali na kukimbilia kwenye gari kisha kutoroka. Hayo yameelezwa mapema leo na kamanda mkuu wa jeshi hilo kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Suleiman Kova, wakati alipokutana na waandishi wa habari ofisini kwake kueleza uhalifu uliobainiwa na jeshi hilo na kuahidi kushughulikia kwa kufuata sheria masuala yote ya kihalifu yanayoletwa ofisini kwake.
Tunasubiri hivi karibuni, ametuahidi atatuletea taarifa yote. Nasema sio polisi peke yake, mtu yoyote ambaye ni mhalifu, sheria haichagui, sheria ni msumeno. Yoyote yule ambaye ataonekana pale ni mpokeaji wa mali, ni mwizi, ni mpangaji wa matukio na mambo mengine yote yale, hao wote tunataka washughulikiwe kwa uwazi kabisa, na kila mtu atapelekwa mahakamani, majina yatafahamika, utaratibu wote utafahamika.
Tuendelee na Kurasa. Wito umetolewa kwa wauguzi wote nchini kutii kiapo kama msingi mkuu wa wao kufanya kazi zao zitukuke na kuheshimika na watu wanaowahudumia. Wito huo umetolewa na Jenerali Ofisa Kamanda na msimamizi wa majeshi yote nchini, Meja Jenerali Hassan Vuai Chema, aliyekuwa mgeni rasmi mara baada ya kumalizika kwa mahafali ya wahitimu wa fani ya uuguzi katika chuo cha wauguzi kilichopo chini ya Jeshi la Wananchi Tanzania kilichopo Lugalo jijini Dar es Salaam.
Fani ya tiba kama zilivyo fani nyingine zina maadili yake na kanuni zake. Kwa hivyo cha msingi ambacho ningewahusia hawa wahitimu wa leo ni kwamba wajaribu kuheshimu kiapo chao cha fani yao, na vile vile wadumishe nidhamu, wawe waadilifu na wabunifu na kuwa karibu na wagonjwa wao.
Jamii itegemee mazuri kutoka kwetu. Tumepikika, tumeiva na tuko tayari kuwatumikia, kwa sababu nursing, kama nursing ni kazi ya wito, kukaa na wagonjwa, kuhudumia wagonjwa. Mimi binafsi nimetaja kama mwanafunzi bora. Hii imetokana na juhudi binafsi ambazo nilikuwa nazifanya katika masomo yangu, kusikiliza walimu wangu, hatimaye nimevuna nilichopanda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Benki Kuu ya Tanzania pamoja na wataalamu mbalimbali wa taasisi za fedha nchini na nje ya Tanzania wametoa wito kwa Watanzania wote wanaokopa katika taasisi hizo kufuata vyema kanuni na taratibu za kukopa fedha ili kuondokana na tabia ya kulitumikia deni bila mafanikio. Hayo yameelezwa leo wakati wa uzinduzi wa kuanzishwa rasmi kwa mfumo wa ukusanywaji na ushirikishwaji wa kumbukumbu za mikopo za wateja wanaotumia huduma za kifedha nchini ambayo itaratibiwa na taasisi binafsi iitwayo Dun and Bradstreet Credit Bureau Tanzania Limited.
Credit, it's something moral. Credit is something that it enters into the moral realm of behavior of human beings. If you take something that is not yours, you have a promise to return it. It's like when you were a kid or you have a toy and your friends ask you, let me have your toy. And then you say, yeah, but for 5 minutes, eventually you have to return me my toy. How you feel if eventually your friend went with your bicycle or your toy? You feel bad.
Mteja anapokwenda kwa mara ya kwanza au akawa hajulikani kabisa, basi benki inafikiria kwamba huyu mteja anaweza akawa na matatizo, kwa hiyo inamwekea riba kubwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kwa kuanzishwa kwa hii data bank, manake kutakuwa na taarifa za karibuni kila mteja wa benki ambazo hizi taarifa zitatumiwa na mabenki katika kutoa mikopo au kuwahudumia wateja wake.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.